Walikuwa wanavaa ngozi. So tuseme wangesema nchi itaisha. So kile kilibadilika ni ngozi ikaisha, tukaanza kuvaa mavazi. Si nchi ili. Yes.
Na pia kama maandiko yanasema Mungu anataka watu wote waokolewe na wapate kujua iliyo kweli. So swali linabaki, je, hawa watu wameokolewa wote?
Swali kama wewe unataka nchi ishe, by that 2024 unasemea watu wote watakuwa wameokolewa.
Na bado wanasaliwa wengine?
Na kuna hata watu watazaliwa hiyo 2024 ama 2025 kuna wengine watakuja kuzaliwa. Alafu wewe unaposema 2024 inaisha, ili uone hata wewe uko na mchezo na ujielewi. Wa dunia nao, wafalme wa dunia wana aim 2030, vision 2030.
Na
Alafu wewe unawaambia 2024. Wale ambao wana aim 2030 watakuwa wapi?
kwanza wale wana aim Vision 2030 wana maono zaidi kukuliko wewe.
Kuliko wewe.
Ni ovyo kwa sababu hata una upendo wa Mungu ndani yako pai.
Haki. Alafu hata ujielewi. Alafu umechoka zaidi, yani hata umekosa, yani hauna hope, you are hopeless. Hata afadhali wenye wako kwa dunia, maana they have hope, by the way wako na matumaini. Na that's why unaona mtu kama hata akiwa na 88, 78 miaka 78 unataka kiti. Alafu wewe uko na miaka 20 unataka kuenda, unaenda wapi?
Hebu pia niseme kitu. Hii dunia ni mambo ya Mungu aliweka. Yeye ndiye aliweka. Kwa nini wewe uanze kuona maji wewe kasaliwa kakuta dunia? Mwenye kuiweka yupo, anaishi. Sasa wewe katokea wapi kuanza kuzungumza kuisha kwa hicho ambacho wewe hujui kiliwekwa vipi?
Hata hujui kiliwekwa lini.
Maana wewe hata mtu akikuuliza hii dunia iliumbwaje, ilifanywaje, hukuweko, hujui.
Hata hujui.
So wewe utakutana mimi kaanzisha kitu, wewe unakuja kusema kinaishia hapa. Nani alikupa mamlaka kusema kiishie hapa?
Hata shetani mwenyewe hajui msingi.
Hajui hata msingi.
Alafu wewe unajua msingi wa kuishi.
Nafikiri ndio mama Ayubu alikuwa akiulizwa na Mungu.
Ukiangalia kwa sura ingine inadunisha. Ni kama mtu akuja atengeneze gari yake mzuri, alafu out of nowhere ukuje useme hii gari inaisha.
Yeah. Inaisha. Are you serious?
Unajua unadunisha mwenye kuunda hiyo gari.
Sana unamdunisha mwenye kuitengeneza.
So afadhali wewe concentrate na kila ambacho umetumwa. Yesu ametutuma tuende tufanye nini? Tuwafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wake. Tuwafundishe habari njema ambaye tumeitoa kwake. Tufocus kwa hicho peke yake. Mambo ya dunia kuisha tumwachie yeye.
Yeye maana yeye ndio mwenye hiyo dunia.
Yeah, tumwachie yeye.
Yeye ndio mwenye anajua itaisha lini.
Yeah, sisi tuhubiri kwa kila ambacho ametutuma.
Na in fact hata hajaambia mtu yoyote nitamaliza siku hii dunia siku fulani. So focus kwa kile ambacho umetuma kukifanya. Haleluya.
Amen.
Hayo mambo mengine achia wenyewe. Achia wenyewe. Iko na wenyewe. Hayakuhusu. Hiyo ndio kuheshimiana. Wewe heshimu wengine. Yaani heshimu ofisi za watu ama za wengine. Ofisi ya kuisha kwa dunia si yako. Heshimu mwenye ofisi jameni. Hiyo ndio heshima, hiyo ndio heshima by the way. Kama hujajua heshima, hiyo ndio heshima. Basi unaweza mambo kama hayo una heshima kabisa.
Jambo lenye lilikuwa linanisumbua ni tulikuwa tunaambiwa ya kwamba mtu akikukosea sijui umsamehe mara ngapi na ngapi. Sasa unakuta wewe umemsamehe, lakini ikifika kwa Mungu ati kwa mfano umekorofishana kidogo, anakuambia Mungu atakuua, Mungu atakufanyia nini, na yeye anasema aje tumsamehe mtu. Kama sisi tunaweza samehe mtu, Mungu si ni zaidi yetu.
Sana.
Hebu sikia Ayubu wakati wa Ayubu akiwa wakati wa ujinga wa Ayubu. Ayubu 38, sura ya 38 mstari wa kwanza kuendelea. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri kisa kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe niambie. Aya, sikia vile anaulizwa maswali. Maana ili swali wanafaa waulizwe hawa wa dunia kuisha. Ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya nchi? Wanafaa waulizwe hili swali. Hao walikuwa wapi wakati Mungu anaweka misingi ya nchi? Haya, alafu anaambiwa haya, sema. Kama ukiwa na ufahamu. Wewe unaambiwa kama ukiwa na ufahamu, haya sema, wewe ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Kama uko na ufahamu.
Ni nani aliyeamurisha vipimo vyake kama ukijua?
Unaona maswali magumu haya sasa. Haya. Alafu anaambiwa ni nani aliyeamrisha ya vipimo vyake kama ukijua, au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikaswa juu ya kitu kani? Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni? So ni maswali Ayubu katika ujinga wake akaanza kuulizwa maswali kama haya. So kuna maswali ya watu kuulizwa wanaposema dunia kuisha.
Na hiyo hata sisi wanafaa watuambie hiyo maswali. Hiyo maswali hata sisi tunawauliza. Where were you? Did you have any knowledge? Wakati misingi inawekwa ya dunia, where were you? Ulikuwa wapi? Kuna ufahamu. So kabla ukuja kututapikia kwamba nchi inaisha miaka fulani, wapi ulikuwa wapi ikiumbwa? Sio mchezo bana. Alafu sawa.
Alafu hapa kuna mahali namba 38:18 anaambiwa umeyafahamu mapana ya dunia? Haya sema ukiwa unajua hayo yote.
Yaani sema basi kama unajua mapana ya dunia. Yaani hata mtu hahitaji kusema dunia itaisha. Hata ukimuuliza dunia inaanzia wapi inaishia wapi, hawezi kuambia.
Huwezi sema.
Huwezi sema, huwezi.
Yaani wewe unaibuka tu dunia inaisha. Wewe unajua hata mwisho wa dunia.
Hata hujui inaanzia wapi ama inaishia wapi.
Upana wake unajua.
Upana wake hata hujui. Haujui hata ilianzishwa aje. Haujui hata matokeo yake. Haujui kusudi la mwenye kuiweka. Yaani haujui aliweka kwa nini. Alafu unakuja kutuambia eti itaisha.
Na kama kusudi la mwenye kuiweka anasema anataka watu wote waliomo ndani wapate So wewe umetokea wapi kusema kwamba inaisha?
Ndani ya hiyo nchi. Kwa hivyo unaona unampinga wewe na unamheshimu by the way. Hiyo ndio kutokuheshimiana kabisa.
Pinga Kristo.
Wewe unampinga Kristo. Maana kile ambacho anasema wewe unakikataa. That is what we call Antichrist. Alafu at the same time mtu kama huyu unakuja anatuambia Antichrist. Yaani anjioni anaona mwingine. Wacha hizo. Kwanza wewe hata ndio mbaya. Nadhani mwingine ni sawa tu. So ni sarakasi by the way, ni sarakasi. Watu wako na mambo kadha wa kadha ambayo hata ukiuliza misingi yao, ukiuliza source, kiini ya hiyo mambo, hata hawezi kuku account. They cannot account for ukweli. Unaona saa hizi uende ukae na mtu chini hivi. Ukae na mtu chini hivi kabisa, aongee mambo mengine yale ambayo anaongea, umuulize kiini chake ama ametoa wapi, haki hawezi akwambia. Atagonga mwamba. Then sasa si kumuuliza hivi hivi, unaona saa hii vile ambavyo hiyo level umefikia, hawezi kukujibu, lakini anaweza jibu mwingine ambaye hajui ukweli. Maana kama hujui ukweli huwezi jua uongo. So you need to know the truth first. I think tutaendelea na I'm trying to find somewhere to kufikia kikomo. Tutaendelea ili tuelewe zaidi. Shetani ni, unajua watu ni kama Antichrist. Antichrist vile ambavyo tulielezea Antichrist, who is an Antichrist? Wale wafikiria ni mtu maarufu. So hata shetani kabla shetani si kwamba ni kimtu kijitu alafu unafikiria kiko mahali unaweza kikifunga vile unafunga ama unaweza kukipiga teke. Kuna watu wengine wanasema shetani sio apigwe teke teke, wa sijui kitu kama hiyo. Kuna nyimbo zinaimba. Yaani uko na hiyo picha kwamba shetani ni kitu kama kijitu hivi, unaweza sasa akichezea hivi, yaani unaweza kigonga, unaweza kirushia mawe, vitu kama hizo. Shetani is like an opposer. Yaani whoever is lying, whoever is speaking a lie, he or she is qualified to be a Satan. Takuja kufikia hapo. Najaribu kumalizia malizia, lakini nataka kukupea hiyo picha kwamba yaani shetani huyo ambaye watu wanapigana naye kila siku. Unakumbuka wakati ambapo kwa Mathayo pale, I think hapo ndio tunaanzia hiyo next time, tuone vile ambavyo Yesu anaambia huyu kijana Peter. Peter Oppose kile ambacho Yesu anafaa akifanye, anamwambia aje? You devil, go behind me.
Nenda nyuma yangu.
Yule nyuma yangu shetani. Kwa nini? Maana ni ana oppose the truth, ana oppose the will. So whoever is opposing, that is the devil. So ili ukuwe na ukweli, ukweli ule una oppose the lie. Na this lie is what you call the Satan. Tumsifu Yesu. So I think tutakuja kuelezea hapo zaidi tukiteremka hapo tukiendelea na hii somo kwamba just be tuned ya kwamba yaani usianze kuwa na picha fulani, kipicha fulani hivi, maana unakuta hata picha hizi zinakuja za shetani. Anakuja akiwa na kisura kinakaa hivi, mwingine anakuja na pembe, sio mwingine anakuja na chochote ambacho kinaweza kuja na maybe meno kubwa hivi ama nini, hata mtu mwenyewe akiwa na meno kubwa anasema anakaa ako na sura ya shetani. Maana sasa wanafikiria sura ya shetani ni mbovu.
Nani aliyemuona?
Yaani aliona shetani akaona ako na sura gani? So the devil, our mind that is not somebody ama kitu ambacho kiko mahali mahususi kwamba ni kama kijitu hivi, so unaweza kufunga na kamba alafu ukakiweka mahali alafu kikatoka tena ama kikafunguliwa tena. Yeah.
Inafurahisha kweli. Na kama Paulo amezungumza kuhusu kwamba huyu shetani anakaa ndani ya watu. So manake huwezi ukamjua shetani mpaka anafunuliwa kutokea kwa watu.
Good. Hapo kutoka kwa watu hiyo shetani.
Maana utamjua Yesu, tunamjua kwa sababu amekuja kufanyika mwanadamu.
Good.
Sasa tunamjua Mungu, tunajua Roho ambaye ni Kristo kupitia mwanadamu.
Yes. The same vile ambavyo hatungeweza kujua Yesu kabla ajidhihirishe kama mwanadamu tukamfahamu Mungu leo, ndivyo ambavyo Yesu kamfahamu shetani, maana tena anajidhihirisha kupitia watu.
Yeah. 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 So naweza nikajua shetani kupitia watu
Yeah, so mimi nikiangalia kujua kwangu shetani, nitamjua kupitia watu ama mtu.
ama mtu. Na ndio sababu Kristo akamfunua sasa.
Eh? Ndio sababu Kristo akamgundua huyo shetani kupitia Peter. Petro anaposema hivyo, shetani akagundua shetani, Yesu akatambua shetani ndiye anafanya, anajidhihirisha ndani ya Petero. Kizia vile picha ambazo watu wako nazo, ndio sababu leo hii. Unaona baadhi kutoka wakuje, they have almost 1 hour fighting the devil. Somewhere, ako somewhere, they mfurusha hata asiingie kwa hii gate. Funga hiyo mlango kwa maombi, funga hiyo mlango kwa maombi, ili asiingie. Wala kama ni kimtu kinakuja hivi. But I think acha nitafute hapa nimalizie hapa nikisema keep speaking out the truth, and that's all the warfare is about. Keep speaking out the truth. Keep speaking out the truth, and that is all the warfare is about. Keep speaking, keep speaking, keep speaking out the truth, out the truth. And that is all the warfare is about. Yaani uendelee tu kunena ukweli. Yaani kila wakati unakiri ukweli, unatafakari ukweli, unawaza ukweli. Hiyo ndio warfare. Hiyo ndio vita za kiroho. Hiyo unasema hizi vita za kiroho. Hiyo ndio warfare. Nothing else. Hiyo hakuna warfare ingine una expect. That is the warfare ambao, that is all the warfare about. Hiyo ndio warfare. Wakati ambapo unaendelea kusema ukweli ulicho nacho, ulichokipokea kwa utambulisho wako, wewe ni nani ndani ya Kristo, Baba amefanya nini kwa ajili yako. Hiyo ndio warfare ambayo hakuna warfare ingine. Ingine ya kuruka ruka, sio ya kufanya fanya. Hiyo si warfare, hiyo ni serikali. That is all the warfare is about. Hiyo ndio hiyo vita, kama ni vita wanaita kama hiyo ndio vita. Hiyo ndio tu vita, hiyo ndio swala la vita, hakuna vita ingine. Satan can be rebuked with the truth. Nothing else. Satan is only be rebuked by the truth or with the truth. Satan can be rebuked with the truth. Satan can be rebuked with the truth. Shetani tu anakemewa na ukweli, akemewa na sauti ya juu, akemewa na sauti ya kutishia, yaani sauti ya mbesi. Alafu fikiria sasa, maana unakuta sasa wakati ambapo kuna warfare prayer, wakati kuna spiritual warfare, si rahisi ukute mwanamke anaongoza kisha na maana hana sauti nzito. Wewe kama umekuwa kwa hayo mambo, I think Some of us tumepitia mambo. Hizo vita za kiroho zote hazijawahi kuwa na, hazijaongozwa na mwanamke. Yeah, wanawake wako pale wa huduma, lakini sijaona mtu ambaye anaongoza warfare, spiritual warfare. Sababu gani? Maybe they have that mind kwamba shetani hawezi ogopa mwanamke. Wewe unakuogopa kwa nini kila siku umuwezi? Sasa shetani akemewi kwa sauti nzito. Shetani akemewi, yani hawezi akakemama akashindwa. Kwa kile ambacho, kwa vile ambavyo unamtishia, atishiwi kwa maneno yako, asitishiwi kwa kile ambacho unafikiria anatishio nacho. Kile ambacho kinatishia tu shetani ni ukweli. When you have the truth and when you speak the truth, you are rebuking him. Hallelujah. And that is the only way you can rebuke him, nothing else. When you have the truth, when you speak the truth, I like now I'm speaking the truth and I have the truth in me, and I have the truth in my heart and in my mouth. So I'm rebuking him and he cannot bear to be around me. I cannot bear. He cannot bear to be around with me. And hawezi nikaribia. Achana na sauti naongea. Mimi sina sauti nzito. Wewe hata Sister Judy hivi, ile ambavyo ako navyo, ile ukweli ako nao, he rebuke the devil. Leave about the sauti, leave about the voice. Yaani uzito wa sauti ama nini? Hiyo tu pekee ukweli ako nao. Shetani hawezi mkaribia. Hallelujah. So the only way you can rebuke the devil is by the truth or the truth. The truth. Hallelujah. That's all about. Kurebuke the devil. Hakuna kazi ingine. Yaani hakuna kitu kingine unaweza fanya kumrebuke the devil. Yaani kumkemea shetani. Anasema acha tukemee shetani. Tunakemea shetani. Yaani unaanza kusemea shetani. Ishindwe katika jina la Yesu. Sio nina. Hiyo si huyo Yesu kamrebuke. Hata anajua kuna jina la Yesu. Si kwamba hajui. So wewe simtishia na hicho. So kile kinamtisha ni ukweli wa kile hiyo jina tu. Jina anajua, lakini hajui ofisi na kazi ya hiyo jina. So kile ambacho unaweza mtisha nacho si jina, ni ofisi na kazi ya hiyo jina. Hallelujah. Maana jina is just an officer. Ni jina, unajua watu, jina is not just a letter. So he cannot be intimidated by the name Jesus. Wala hata kuna Jesus wengine, hata mwenyewe unaweza jiita Jesus. Hawezi tishiwa na hiyo jina. Lakini sasa ofisi ambayo inadhihirishwa na hiyo jina ama kupitia hiyo jina, hiyo ndio anaogopa. So the moment that you understand the work, the mandate of that office, Christ and Jesus, you are rebuking him. Because he is aware of Jesus. Ama isikia, si kwamba haisikii, si wewe pekee unasikia hiyo jina. So wewe ukamrebuke. Na hiyo kile kinamrebuke is just the truth concerning the office. It's not the name, it's not the name can rebuke him. Ni ukweli ambao ulio nao. Hallelujah. Tuweze malizia hapo na tutaendelea. Be tuned.